Naam, hujambo na karibu tena katika taarifa ya habari ya mchana wa leo. Mimi ni Musa Nason Mkwawa, mwanahabari wako, na hii ni Holy News Channel 1. Wanachama wa TUCASA Mwenge pamoja na wageni waalikwa waliotembelea maeneo ya utalii wa ndani mwezi Julai wakiri waziwazi ya kwamba wamefurahishwa na wanaomba tena matembezi mengine. Habari nyingine tulionao katika mchana wa leo, vinono vyaandaliwa na TUCASA tarehe 2 mwezi wa 8 2020 kufuatia sherehe ya kuaga wanatukasa Mwenge mwaka wa tatu na mwaka wa tano. Wanatukasa mwaka wa tatu John Kambeshi Paul Matias wakili utalii wa ndani wa mkoa wa Kilimanjaro umekuwa baraka kwa wengi. Karibu sana katika taarifa ya mchana wa leo. Mimi ni Musa Nason Mkwawa na hii ni Holy News Channel 1.
Habari kamili. Vijana wa Kiadventista wa Sabato wanaojulikana kwa jina la TUCASA katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge kwa kushirikiana na wenyeji wengine wanaopatikana katika chuo hicho wametembea katika maeneo ya vivutio yanayopatikana katika mkoa wa Kilimanjaro wakiwa na kiongozi wa kanisa hilo la Waadventista wa Sabato David Nyakundi. Kwa kushirikiana na uongozi wa kanisa hilo wameweza kuwasafirisha vijana hao na kufika katika maeneo ya vivutio yanayopatikana katika mkoa wa Kilimanjaro. Moja kati ya maeneo hayo yakiwepo ni maporomoko ya Kilasia Waterfall, lakini pia ikiwepo pamoja na mashimo yanayopatikana katika maeneo hayo yajulikanayo kwa jina la Chaga Cave. Vijana hao wamefurahia matembezi hayo na hivyo kuwakaribisha vijana wengine kwa mwitikio thabiti ya kwamba wanahitaji kuhudhuria katika maeneo hayo ili kuweza kupata furaha ya mioyo yao. Kwa ajili ya undani wa taarifa hii tumuungane na mwanahabari wetu punde hii.
Wewe shuka, hii hapa ni video nzuri sana, ila taratibu please. Punga mkono tafadhali, punga mkono, punga mkono. Punga mkono tafadhali. Asante, asante. Asante. Ni pale ambapo tunaposhuka katika waterfall, classic waterfall. Unaonekana kijana. Ni katika tua moja maalum sana. Huyo ndiye akiwa Bwana Hamza. Ndio. Ndio. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana.
Naam, ni takriban ya mwendo kama wa dakika 30 hadi 40 na wakati fulani mpaka kufikia 50 kutoka juu kabisa mahali ambapo hauwezi ukaona maporomoko haya mpaka mahali unapokuwa unafikia kuona maji haya. Watu wametembea mwendo mrefu huku wakiendelea kuwa na vituo vingi vya kupumzika pale, lakini Mungu amewasaidia wamefika katika maporomoko haya na kuona uumbaji wa Mungu ulivyo. Wewe unamwona dada Unyige yuko hapo anaendelea kufurahi, na huyo aliyeshika kiuno yeye anaitwa Marwa Msila, wakiwepo vijana wengi wa Mungu. Unaweza ukaamini kabisa katika maisha ya kwamba kuna mahali ambapo ukishafika ukatulia, ya kwamba kuna utulivu wa moyo unaonekana, kuna utulivu wa akili unaonekana, kuna utulivu wa mambo mengi unaweza ukapata ukaona hapo. Huyo ni mwenyekiti wa kwaya, naye huyo ni dada Janet Chazi akiwa anaonekana anashughulika vizuri kutendea haki hii tua yake. Hao pia hapo akina dada wengi wazuri wakiwa wanafanya kazi hapo, lakini siku hii ya leo wameona kwamba waje watulie mahali panapoitwa waterfall. Nazidi kumuona na huyo pia kameramani wetu, mambo yako mazuri bwana John Kambesh. Bwana, watu wengi wanaendelea kufurahia katika mahali hapa. Na kama hujawahi kufika, mimi nijaribu kushauri tu kwamba mahali hapa ni pazuri, Class ya Waterfall. Unaweza ukaona kwamba namna gani utulivu wa akili yako unaweza ukapatikana, lakini zaidi sana unaweza ukajifunza hata uumbaji wa Mungu ukoje, ya kwamba unaweza kufikiri kwamba kulikuwa na watu ambao walikaa wakajaribu kuchimba kuona maporomoko, lakini ni Mungu ndiye aliyefanya, ametokea natural, yani asilia kabisa, ya kwamba hakuna mtu mwingine aliweza kufanya mambo haya isipokuwa Mungu peke yake. Na mimi nikualike ya kwamba unaposikia tu wa maeneo kama haya, jaribu go and refresh your mind. You can see now different people who are taking out their time to help be.
Aidha, kuna vijana wachache ambao pia walibahatika kutembea katika maeneo hayo ya Class ya Waterfall pamoja na Chaga Cave. Nao pia walijaribu kukiri kuona ya kwamba uumbaji wa Mungu ni wa ajabu na ya kuwa hakuna anayefanana naye. Kijana Paul Matias pamoja na John Kambeshi wakiwepo na vijana wengine wachache walikiri kwa namna ya dhati kuonyesha ya kwamba namna gani walivyofurahia kwa msisimko mkubwa katika maporomoko haya na pamoja na mashimo haya yajulikanayo kwa Chaga Cave.
Mnahema, mlikuwa mnahema nini?
Bwana Timo, wewe ndiye katibu wa kwaya na kwa hakika nafahamu kwamba wewe ndio ulikuwa mkuu wa msafara katika tour yetu hii, si ndivyo? Ninaomba nikuulize kitu kimoja kaka Timo. Unafikiri umefurahi kitu gani kabisa kipindi umeingia katika Chaga Cave huko ndani kabisa? Ndiyo?
Huku nilichofurahia sana ni kusikia ile historia ya Wachaga kwa kweli.
Bwana Paul Matias, wewe unafikiri kitu gani ambacho umekifurahi kabisa kipindi umeingia hapa katika Chaga Cave?
Kitu ambacho nimefurahi zaidi maeneo ya mapumziko katikati ya ardhi.
Ndiyo.
Kwa hiyo nimefurahi zaidi, nimepata historia ya Wachaga.
Ndiyo.
Nimefurahi sana namna ambavyo walikuwa wanataki Wamasai.
Ndiyo.
Nimefurahi sana kufahamu pia mbinu zao za kivita.
Kuna mahali palikuwa panaitwa security. Wewe umepelewaje pale panaitwa security?
Pale security lazima ulikuwa utaje password.
Security.
Kwa hiyo ili upite pale, sisi tulioenda jeshini tunajua kwamba huwa kuna alama tunapeana. Usipo respond kama password inavyosema, hautapita.
Ukiwa bubu unashika tu mguu kidogo kama huwezi kuongea, lakini kama ukiwa
Asante sana. Hebu naongea na kakaangu John Kambesh. Hebu wewe umefurahi kitu gani kipindi umeingia hapa Chaga Cave?
Kwa kweli ni kwa namna ya ajabu sana na nimefurahi sana kwa sababu nimekutana na vitu ambavyo sikutarajia.
Ndiyo.
Jambo la kwanza, hawa watu walikuwa ni wataalam sana katika uchimbaji wa hivi cave. Walikuwa wakitumia asubuhi wanakuwa wanawasha moto wao kwa ajili ya kufanya yani ule udongo unakuwa strong. Kwa hiyo erosion haiwezi katokea.
Unakuwa strong. Haiwezi katokea.
Haiwezi katokea.
Kuna kitu fulani walieleza ya kwamba kuna mahali ambapo akina mama pamoja na watoto wa kike wanakuwa wanapika lakini moshi unakuwa, walikuwa wanatumia mechanism gani?
Sasa pale walikuwa wanatumia mechanism moja kwamba kabla ya kuwasha moto chini walikuwa wanawasha moto huku juu.
Ndio.
Kwa hiyo wakiwasha moto huku juu na hata chini wakiwasha moto, moshi unatoka kama kawaida. Na hii ilikuwa inasaidia kwamba wale Wamasai wakija huku juu wanajua tu kwamba Wachaga wamewasha moto mapori yao na wameondoka.
Unatoka vizuri.
Kwa hiyo hawajui kama kuna watu chini, kwa sababu wanajua ule moshi upo juu tu, kumbe moshi pia unatoka chini. Na hii ndio tekniki waliokuwa wakitumia.
Nakushukuru, lakini la mwisho kabisa unawaambia nini watazamaji ambao hawajawahi kufika kabisa hapa Chaga Cave?
Ndugu zangu, mimi ni wasihi sana ya kwamba karibuni sana tuendelee kufanya tour na kutembelea maeneo kama haya, kwa sababu utajifunza jinsi gani ambavyo watu hao walikuwa na utaalamu wa kutosha kiasi kwamba hata wengi wetu siku hizi hatuna huo utaalamu. Kwa hiyo niwaalike sana, karibuni tujifunze kwenye mazingira kama haya ili tuweze kuona pia na ukuu wa Mungu. Unajua hata sisi pia ni Wakristo.
Ndio.
Wakati mwingine tunapoingia humu ndani tunaona kwamba jinsi gani ambavyo Mungu ni wa ajabu.
Ndio.
Maana nimejaribu kuzungumza na aliyenipeleka huko ndani, amesema kwamba kutoka juu mpaka chini ni mita 8. Kwa hiyo katika mita hizo 8 utagundua kwamba walikuwa wakitembea kuangalia sehemu ambapo ni mwamba mgumu.
Mita 8. Ndio.
So sio kwamba walikuwa wakichimba tu mradi, hapana. Walikuwa wanaangalia sehemu ambapo hapa ni mwamba mgumu ama ni laini. Kwa hiyo wanakuwa wakitembea katika sehemu ambapo ni mwamba mgumu tu.
Nakushukuru sana kaka John Kambesh. Inaonekana kwamba ni mtu ambaye umefurahi kabisa matembezi haya.
Hakika.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, sasa naomba nikuonyeshe, huu ndio mlango wetu wa hapa Chaga Cave ambapo watu walikuwa wanatumia kuingia. Kama ni hivyo ambavyo unamuona huyo mtu anaingia hapo, na hilo hapo ndio ilikuwa shimo, that is so called curve. Walikuwa wanaingia humo ndani kama hivi mtu unavyomuona anaingia ndani, anaenda, ndio anaingia ndani. Ni mahali ambapo huwa wanatumia kabisa, kuna mianga kama vile mshumaa wanatumia, kwa ni sehemu ya giza sana, lakini mahali ambapo watu wengi wanafurahi. Rafiki yangu Marwa Msila,
Naam, kiongozi.
bila shaka wewe ni mmoja kati ya watu walioshuhudia vizuri sana hii tour hapa Chaga Cave. Ninaomba nikuulize kitu kimoja.
Naam.
Umefurahi kuona nini kipindi umefika hapa Chaga Cave?
Kitu cha pekee kinachopatikana huku chini, yani ni tofauti na mazingira ya kawaida. Kwa wakati mwingine unaweza ukadhani mbona humu kama hewa haipo, lakini hao watu walivyokuwa wanachimba walikuwa wanaweka sehemu ambazo zitaruhusu hewa kuingia ndani na kutoka nje. Hicho ni kitu cha pekee ambacho kinapatikana katika hii cave.
Chaga Cave.
Ndio.
Asante sana. Kwa hapo hivi unapokuwa unatoka, unafikiri kuna namna ambayo watu wazito kabisa, yani wale watu wazito hawawezi wakavunjika afu wakatumbukia ndani?
Hivi vitu vimetengenezwa kwa namna ya ajabu kiasi kwamba tu una uzito kiasi gani, you cannot destroy it. It is so strong.
So strong.
Yeah.
Ya kwamba hata watu ambao wenye uzito mkubwa wanaweza wakastahimili kupanda.
Ndio.
Asante sana. Basi hivyo ndivyo ilivyo Chaga Cave. Hapa ndipo Chaga Cave na huu ndio mlango wetu ambapo tunautumia katika kuingia hapo. Karibu sana hapa Chaga Cave.
Mambo yalikuwa mazuri. Niliingia kule ndani mpaka nikaanza kuteleza, nikaanza kugongwa kichwa. Ilikuwa ni changamoto kweli, ile tumezishinda. Niliingia na brother zangu mkawa hapo na shati jeupe, jamaa ametoka shati limekuwa jeusi.
Yeah. Umeona eh?
Mambo hayaeleweki. Jamaa mpaka
Yaani mambo yalikuwa ni moto
Mimi
akatamani kunywa
moto.
nimefurahia mazingira ya huku, mazingira ni mazuri kwa kweli, mazingira yanavutia.
maji ya kunywa kule ndani, ile maji hayakuwepo.
Nimependa mazingira.
Mambo yalikuwa mazuri.
Kwa kweli mimi nimefurahia kabisa.
Na kingine ukiingia kule ndani kuna sehemu hadi unatambaa na mikono.
Na siku nyingine narudi. Pale tulitambaa kabisa.
Labda dada Unyige tuambie wewe umefurahia nini ulipoingia pale ndani?
Yaani kwanza nimeshangaa kwamba kule ndani kuna mochwari. Yaani sikutegemea kama kitu kama hicho, yani nitakuja nikione.
Na kuna mahali fulani hivi palikuwa panaitwa security.
Nimefurahi. Security.
Na kuna majiko, kuna viungo vya kutosha.
Afu cha ajabu kuna password.
Mimi nikawaza hiyo security ya.
Eti kuna password eti password inasemaje Mose?
Shushenyi. Shushenyi.
Na
Okay.
Naam, basi huko tulikuwa tukiangazia matembezi ya hawa vijana huko. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tutarejea hapa hapa Holy News Channel kwa ajili ya kumalizia taarifa yetu ya mchana wa leo. Ikiwemo wana TUCASA Mwenge wanaendelea kuandaa vinono TUCASA Mwenge kwa noga mara tu baada ya tangazo kutoka kwa katibu mkuu wa chama hicho kutangaza kuwepo kwa mahafali itakayofanyika tarehe 2 mwezi wa 8. Karibu sana hapa hapa ni Holy News Channel 1.
Hii imenichanganya kidogo hii.
People are climbing at Mount Kilimanjaro.
Basi hiyo ndiyo ilikuwa safari yetu. Hicho ni kimojawapo ya kigongo kidogo sana kilichoko pale mlima Kilimanjaro. Utabarikiwa kuona vitu vingi sana ndani ya chaneli yetu. Asante sana. Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Holy News Channel, hapa ni maporomoko. Hapa panaitwa Glacier Waterfall. Ni moja kati ya maporomoko machache sana yanayopatikana katika mji wa Kilimanjaro. Na maua mazuri, harufu nzuri, mazingira yanapendeza sana. Mahali ambapo watu wanapata utulivu wa akili na mioyo yao. Hapa ndipo utaona kwamba Mungu ameumba mambo mengi, na kama unaweza ukawa umetulia kidogo, utasikia sauti nzuri ya maporomoko ambayo inatoka katika maji hayo.
Naam, baada ya mapumziko mafupi tunaenda kuangazia taarifa ambayo inaenda kufunga taarifa ya habari ya siku hii ya leo. Mwenyekiti wa chama cha TUCASA Mwenge Bwana Daniel anasisitiza kutangaza kuwepo kwa mahafali tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Kwamba vijana wote ambao wataendelea kubaki watachangia shilingi 5,000 kwa ajili ya kukamilisha mahafali ya kuaga ndugu zetu wa mwaka wa 3 na mwaka wa 5 wanaohitimu katika chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Aidha, mwenyekiti wa chama hicho pia amewatangazia wahitimu wote ya kwamba watachangia kiasi cha shilingi 35,000 kwa ajili ya kukamilisha mahitaji ya hafla hiyo nzuri. Na sasa baada ya wakati huu na taarifa hii nzuri, nikutakia kila la heri ya siku njema na usiku mwema wa leo. Mimi naitwa Musa Nasoni Mkwawa, mwanahabari wako siku ya leo, na hii ni Holy News Channel 1. Kumbuka kusubscribe kabla ya kutoka katika mtandao wetu. Amina.
Leteni toka